Kwingineko, walinzi 9 wanaofanya kazi katika kituo cha kuoshea magari katika eneo la Sosian mtaani Kayole, kaunti ya Nairobi, wanauguza majeraha mabaya baada ya watu wasiojulikana kuwavamia kwa silaha zenye makali na kuwaacha na majeraha mwilini. Inadaiwa 9 hao walivamiwa na wahuni mchana peupe wakati walipokuwa kwenye shughuli za kikazi. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ana mengi zaidi.
Ni hali iliyowashutua wenyeji wa mtaa huu wa Kayole, waathiriwa wakijipata wamezingirwa na zaidi ya watu 20 wakiwa wamejihami kwa silaha hatari. Inadaiwa wahalifu hao walifika eneo hilo mwendo wa saa 5 asubuhi na kuanza kuharibu mali na magari yaliyokuwa eneo hilo kwa ajili ya kufanyiwa usafi, kisha kuwageukia walinzi waliokuwa kwenye shughuli za kikazi, huku waathiriwa wakijipata pabaya na kuachwa na majeraha ya kichwa, miguu na hata sehemu zingine za mwili.
Hatukuwa na nia ubaya na mtu, lakini wamekuja wametuumiza, wameharibu vitu, wameharibu magari zetu. So tunaomba sana kwa wakati wa huu mtusaidie sana.
Inadaiwa si mara ya kwanza tukio kama hili kutokea.
Mara ya kwanza alikuja akaiba vitu, tena saizi wamerudi wamevunja vunja glasses, kila kitu wameharibu hapo, hata magari wameharibu.
Imetupata kama hatujui na imetushtua kiwango yenye hatujui kama tunaendelea na kazi, tunaacha kazi juu kwa mali ingine tumeathirika. Sisi tumekuja tuko tu kama other people.
Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Mama Lucy, huku mmoja kati yao akiwa hali mahututi na kusafirishwa hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Na hata wale ambao tunafanya nao wakubwa wetu wengine wamekatakatwa, saizi wako Mama Lucy.
Wenyeji wa eneo hilo wanaitaka idara ya usalama eneo la Kayole kufanya uchunguzi kuhusu tukio hilo. Geoffrey Nyongesa, NTV.